Kulikuwa na hali ya kukanganyana hii leo pale wanachama wa chama cha TNA walipokosa majina yao kwenye stakabadhi za kupigia kura. Vile vile vifaa vya kupigia kura vilichelewa kufika katika vituo vinavyohitajika kwa wakati ufaao. Taarifa ifuatayo inaangazia yote hayo.
Waliwasili hapa wakiwa ni wenye wingi wa matumaini kwamba watatekeleza haki yao ya kidemokrasia. Sekunde zikageuka na kuwa dakika, dakika zikapereji na kuwa masaa, wafuasi wakisubiri kutoka kila pembe ya nchi, na waliposhindwa kusubiri wakafululiza hadi makao makuu ya TNA. Huku baadhi ya Wakenya wakiendelea na uchaguzi kama ilivyoratibiwa, kwa wana TNA hali ni tofauti. Kutoka makao makuu, masanduku ndiyo yalikuwa yakisafirishwa katika maeneo tofauti tofauti humu nchini, wananchi wakipandwa na ghadhabu.
Mi nimekasirika leo kwa sababu vile sisi tulikuwa tumejipanga kuchaguana TNA asubuhi mapema tulienda huko saa 12. Kufika saa 6 ndio tunaambiwa kuna uchaguzi. Na tumekasirika kwa sababu ODM wanaendelea na kuchaguana. Na sasa tutaenda kuchaguana na sisi hatujaenda kazi. Alafu wale candidate watachaguliwa kwa ODM watachagua watu very strong. Na alafu wakuja upande yetu wa TNA kutuharibia, wachague ule candidate weak kwetu, ndio tukifika tarehe 4 wao ndiye ataingia, kwa sababu wetu ni very weak.
Na hapa tukataka kujua ni nini hasa kilichokuwa kikiendelea.
Some of our printers are telling us they had power blackouts at night, and that's why they were not on time. It's out of their control. Do we go burn up Kenya Power? Come on.
Na mwenyekiti naye alikuwa na sababu yake.
Tulisema ni lazima tuwe na ratiba ambayo iko sawa na ambayo iko halali. Tulipata kwa kuchelewa jana hiyo ratiba. Tumemalizana na mambo ya the register, tumeship out material zote, na tumesema kwa sababu tunataka tuwe na uteuzi wa hali ya juu. Hatutaki tu tuseme ati tujaribu ile iko, kama kuna ballot paper watu waandike kwa makaratasi. Tunataka tuwe na standard fulani kama chama. So tumesema katika zile eneo ambazo walishapata materials waendelee, lakini maeneo mengine kama Nairobi, kama Central tunafanya kesho asubuhi.
Na hivyo basi wapiga kura watalazimika kupiga kura maeneo mbadala ambayo tayari yameshapangiwa. Haikuwa TNA pekee iliyoahirisha uteuzi huu. Kutoka vyama vya URP hali ilikuwa vivyo hivyo.
Sisi tunaona sio haki kuambia wanachama ambao wamepata makaratasi ya kura masaa mawili matatu yaliyopita waendelee na kura wakati huu.
Ni shughuli ambayo imeonekana kuathirika kwa sababu za kucheleweshwa kwa vijikaratasi na vurugu zilizotokea katika baadhi ya maeneo. Ila sasa kizungumkuti ni kwa maeneo yatakayoandaa shughuli hizi, huku wanafunzi wasijue iwapo watapaswa kurudi shuleni au la. Huku shughuli ya uteuzi ikizua hali ya atiati, nacho chama cha ODM kilikuwa katika njia panda. Aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru hayupo kwenye vijikaratasi vya uchaguzi. Nazo duru zikiarifu kwamba huenda waliafikiana kuwa watawania kiti cha wakilishi wa wanawake kutokana na utata wa stakabadhi zake. Lulu Hassan, KTN.